Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada maalum ya neno la wakati iliyokuja kwako na Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi yenu ambayo mmekuwa mkituombea. Kwa nafasi ya kila mmoja amekuwa akisema ndani ya moyo wake kututakia yaliyo mema kwa ajili ya semina ya Mwanza. Tunamshukuru Mungu, ile timu tayari tumeshafika Mwanza na tunaanza maandalizi kwa ajili ya semina kuanzia siku ya kesho. Kwa wewe ambaye uko Mwanza na au na ndugu yako yuko Mwanza, basi ni wakati wa kumtaarifu kwamba tutakuwa tuna semina kuanzia kesho hadi Jumapili katika ule ukumbi wa Monarch Hotel pale unashukia kwenye kituo kinaitwa Kilumba Ghana. Na tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi ambayo Mungu ametupa, lakini na kushukuru wewe ambaye umesimama pamoja nami katika kulitimiza kusudi hili na umeomba na kuhakikisha ya kwamba linatokea. Maombi yako ni muhimu sana na mchango wako wa kuifanikisha hii semina ni muhimu sana. Na nilipokuwa nikimshukuru Mungu kwa habari ya kufika salama katika eneo la tukio ambalo Mungu anaenda kututumia kuweza kuwahudumia watu wake, Mungu akasema na mimi jambo hili ambalo natamani nishirikishane na wewe. Alikuwa akisema na mimi, lakini na mimi natamani nikusemeshe wewe. Maandiko yanaeleza katika kile kitabu cha Yeremia sura ya 48, ndiko nilikopelekwa huko katika ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Hiyo ni Yeremia sura 48 mstari wa 10a. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na nilipokuwa nikiangalia haya maandiko, nikaangalia kwamba huyu mtu ambaye anatangaziwa hizi laana sio yule ambaye hafanyi, yaani yule ambaye amekubali kabisa kwamba mimi nipo tayari kufanya kazi ya Bwana, alafu bado anakutana na kesi humo ndani kwamba angalia, kuna baraka kwenye hiyo kazi unayotaka kuifanya ya Bwana na kuna laana. Yaani zinatangazwa baraka wakati umekubali kabisa. Umekubali kabisa. Mtu mwingine ni rahisi kuanza kuwaza kusema, hasa kama mimi nimekubali alafu Mungu anatangaza tena hizi baraka, hizi laana, je, yule ambaye hajakubali kabisa? Utarudi kwenye kile kitabu cha Ufunuo, utakutana na kanisa la Efeso. Mungu analieleza kwa Ufunuo Yohana, na anawaeleza kwa habari ya upendo wa kwanza. Anaambia, nimewachambua nikawapima nikakuta nyinyi mko vizuri kiroho, lakini nina shida na ninyi. Yaani licha ya kwamba kanisa la Efeso lilikuwa limesimama, ukiangalia katika ile eneo la Efeso palikuwa na shida sana ya nguvu za giza, na unakuta palikuwa na miungu mingi sana katika Efeso. Hata yule Artemi, mungu mwanamke, ile sanamu yake na makao makuu yalikuwa pale Efeso. Pata picha katika hali ya nguvu ya giza ya namna hiyo, halafu kanisa linasimama kwa uaminifu mkubwa. Halafu Mungu anasema ya kwamba nimeona ya kwamba mmesimama, akasema tena mmewajaribu wanaojiita mitume na wala sio, mkaachana nao, lakini nina kesi na ninyi ya kwamba mmeuacha upendo wa kwanza. Mrudi mkaangalie ni wapi mlipokosa, mlipopunguza upendo wa kwanza. Namba 1, mtubu. Namba 2, miarudie matendo ya kwanza. Msipofanya hivyo, naja kwenu nitang'oa kinara nilichokiweka kwenu. Hasa angalia, yaani Mungu namuuliza sasa, sisi wa Efeso tuliosimama bado unatuambia hivi ya kwamba utapambana na sisi hadi kung'oa kinara. Vipi wale sasa ambao wanamwabudu yule Artemi, mungu mgeni, mungu wa kike anaitwa mungu mke, na wametengeneza sinagogi pale? Vipi wale? Vipi wale? Ni vyema sana ukamjua Mungu. Ukiangalia kule, ukaangalia na hapa ninaposoma leo, unaweza ukaanza kumjua Mungu. Na ndio maana Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndipo hayo mambo mema yatakapokujilia, kwamba kuna faida ya kumjua Mungu. Na ukishamjua Mungu unaweza usiwe na maswali mengi sana, kwa sababu unaweza ukawa unafanya kazi yake vizuri, na kama umefanya kwa ulegevu ukapigwa na Mungu mwenyewe akakuchalaza kwa sababu umefanya kweli. Yupo ambaye hajafanya kabisa.
Wewe umefanya, lakini umefanya kwa ulegevu. Na ukishajua hilo, ndipo hapo ambapo unafanya kazi kwa spidi yote. Juzi nilikuwa nacheka, ni juzi ya jana nilikuwa nacheka kitu mapepo alikuwa ananiambia, anakuambia hivi, wewe kwa nini una kiherehere sana? Unaingilia hadi familia za watu, unang'oa, unaharibu, una kiherehere sana wewe. Hivi kwa nini wewe unakuwa, yani kwa nini unatuharibia, una kiherehere? Sasa mimi wakisema vile wanadhani la kwamba wananitukana. Mimi ndio nafurahi kwamba kumbe nina kiherehere. Mungu anataka kiherehere kwenye kazi yake. Yaani hakikisha kwamba unafanya kwenye level sio za kawaida. Kwenye level sio kawaida. Kama Mungu amekupa karama, usilale, shughulika, omba, shughulikia wale watu ambao wana udhaifu, wainue. Tamka neno. Kama Mungu ameweka kwenye kinywa chako neno ambalo ukitamka anaenda kulifanya moja kwa moja kwa watu wake, basi usitamke kwa ulegevu, watamkie watu kwa maelfu yao. Hakikisha shuhuda za watu wamefunguliwa. Wewe ni sababu ya watu kufunguliwa, wewe ni sababu. Yaani fanya kazi to the level, kwenye viwango ambavyo Mungu mwenyewe anajivunia. Na ndio maana Mungu anajivunia kwa viwango. Yaani katika nchi ile hakuwepo Ayubu peke yake. Kulikuwa kuna wacha Mungu wengi tu. Na katika wale wacha Mungu wengi walikuwa wanafanya vizuri, lakini kuna Mungu alikuwa anajivunia naye anaitwa Ayubu. Kwa hiyo unakuta kuna mwenye ambaye alikuwa anafanya bora zaidi. Sasa nikawa siku moja anajifunza sana, kwani Mungu alikuwa anajivunia Ayubu kwa nini? Nikaja kuangalia Ayubu, ukisoma pale mwanzo pale kwenye kile kitabu cha Ayubu utakuta maandiko yanasema Ayubu alikuwa akichukua sadaka ya toba kuipeleka mbele za Bwana kuwaombea Mungu awarehemu watoto wake. Sio kwamba ametenda dhambi. Yuamkini wametenda dhambi. Angalia mtu alivyokuwa na yuko sensitive kuhakikisha ya kwamba haharibu na Mungu. Hasa vile vitu vidogo vidogo vile ambavyo wale watu wa pale wanaweza wakaona ni vya kawaida. Ama mtu mwingine haombi toba kwa ajili ya watoto wake, yuamkini wametenda dhambi. Ile tu kwamba unaenda mbele za Bwana na kuomba toba kwa ajili yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya familia yako, yuamkini wametenda dhambi. Ni viwango vya juu sana vya kumjua Mungu. Lazima jivunie. Lazima Mungu atakapokuangalia, kuangalia tofauti na wengine. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba kumbe kuna vitu ambavyo unaweza ukajipa haki, ukajihesabia haki kwamba mimi Pastor Myamba, kwa sababu watu wengi nikiwatamkia wanarudi na shuhuda. Mimi Pastor Myamba kwa sababu nimekuja Mwanza kufanya kazi ya Bwana. Mimi Pastor Myamba kwa sababu ninakesha nikiomba kwa ajili ya watu. Mimi Pastor Myamba, sikia, ninaweza nikajihesabia haki, unaweza ukajihesabia haki, lakini hata kama umekesha kwa ajili ya watu, kama umekesha chini ya viwango na wakati viwango vyako viko juu, kesi tayari ni kesi ya kutosha kabisa. Kwa hata kama unafanya kitu usijihesabie haki. Jaribu kila siku kwenda viwango vipya. Jaribu kila siku kufanya kazi kwa kutokuwa na mikono ya ulegevu, ili baadaye usije ukaona hivi, kwa nini sasa mimi napitia haya? Mbona kama hiki nafanya? Mbona kama hiki nafanya? Mtu mbona kama sadaka natoa? Mbona kama fungu la kumi natoa? Mbona kama kwenye maombi naomba? Mbona kama kusoma neno nasoma? Mbona ibada zaanza siku Bwana nasikiliza? Kwa viwango gani? Swali, kwa viwango gani? Unaweza kuwa unafanya yote lakini kwa ulegevu. Unaweza kuwa unatembea kwenye ratiba zote lakini si kwa viwango unavyovitoa wewe ama unavyovifanya wewe. Unaweza kuwa unadhani ya kwamba kuomba kwako kwa dakika 20 kuna maana sana, lakini kumbe uwezo wako ni wa saa moja. Ile tu kwamba umeomba dakika 20 na yupo mtu mwingine ambaye hajaomba pale. Usije ukajihesabia haki kwa yule mtu ambaye hajaomba. Mungu anakuhesabia haki wewe kama wewe. Usije ukasema Mungu, sasa kama mimi nimeomba dakika 20, mimi si ni bora sana kuliko yule ambaye hajaomba. Au kama mimi nimeokoka, mimi si bora sana kuliko yule hajaokoka. Kuna kesi ya mtu asiyeokoka na kuna kesi aliyeokoka ambaye hajasimama vizuri, na kuna kesi ya mtu ambaye hashiriki huduma ya Mungu, na kuna kesi ya mtu ambaye anashiriki lakini kwa mikono ya ulegevu. Lazima hilo ulielewe ili ujue sana ya kwamba kumbe kuna siri za ufalme ambazo ni lazima tuendelee kuzijua, na usije ukajihesabia haki. Na ndio maana angalia kwenye lile kapu walilokuwa wakitoa sadaka, Yesu akaenda pale akawaangalia. Mwingine ametoa mafedha nyingi, mwingine Ni maskini, ni mjane, ana visenti viwili, akaachilia vyote, hazina yake yote. Angalia, Mungu anasema hivi ya kwamba huyu ametoa kilicho bora, hawa wametoa kilicho ziada, lakini wapo ambao hawajatoa. Ni makundi matatu. Kuna aliyetoa, kuna aliyetoa kilicho bora, kuna ambaye hajatoa. Kila mtu ana thawabu yake. Mungu hawezi dharau yule ambaye ametoa kilicho dhaifu, lakini ametoa. Mungu hawezi dharau, atakipokea tu, lakini kuna namna ambapo mahusiano hayatakuwa sawa na Mungu. Na ndio hii tunaiona kwamba hata Abel, Mungu aliichukua sadaka yake, ni ukweli alimpa nafasi akaitoa, hakuidharau, lakini alitoka na mahusiano yameharibika. Mwingine anaitwa Kaini, akaenda akatoa, lakini akatoa kilicho bora, mahusiano yakajengeka na Mungu anamsemea, hata kama alipata shida, lakini Mungu anashuhudia vile mahusiano yake alivyo. Lakini kumbuka kuna watu ambao hawakuenda kutoa. Kwa hiyo utakapokuja kwenye swala la nani ni zaidi, haipo hiyo kwa Mungu. Kila mtu anahukumiwa mahali aliposimama. Na ndio maana unakuta kuna mtu mmoja siku moja akaniambia kulikuwa kuna changizo fulani, halafu akafika yeye akawa anaandika majina. Kwa kuna changizo fulani kanisani, akaandika majina, akakuta 10,000 10,000 10,000, halafu na yeye akatoa 20,000. Lakini alipokuwa anatoka kule alikuwa amesema mimi nilikuwa nataka nitoe 200,000, sio 200,000, sio laki ngapi ile nimesahau. Hata nilikuwa nataka nitoe. Nilipofika nikaona wenzangu wametoa 10,000, mimi nikasema acha nitoe 20. Na nilivyofanya hivyo, nilipofika nyumbani Mungu akaanza kuongea na mimi kwa lugha nzito. Ikabidi nirudi nirekebishe ile karatasi. Sasa ashukuriwe Mungu aliyemuongelesha. Lakini vipi kama Mungu asingeongea? Mimi katika historia yangu ya Mungu kuniinua, nilitoka kwenye kanisa moja wanasisitiza sana kutoa masuala ya sadaka. Sadaka tu hizi. Mchungaji wangu akawa ananiambia kwamba ukiwa unatoa shilingi 10,000 10,000 10 hazitakuwa zinapiga chenga. Kwa ukiwa unatoa 20,000 hivyo hivyo. Kwa ikawa imenipelekea hata kwenye kapu la sadaka naweka 500,000, 600,000, 300,000, 200,000. Na nilipohama nikaenda kanisa jingine. Kufika kule unachungulia hivyo unakuta hela ndogo, yani wewe umeweka 100,000 kwenye kapu, unaona kama mimi ndio nimeweka kubwa. Hey, shetani akaanza kunidanganya. Akaniambia kwani hata ukiweka 50,000 wewe si utakuwa ni bora zaidi? Nikaweka, akanidanganya tena, angalia hizo shilingi 1,000 moja. Kapu lenyewe lilikuwa liko ambalo unatoa unaona humo ndani. Unaona 1,000 moja. Sasa kwani mimi nikitoa 10,000 si nitakuwa niko bora zaidi? Kumbuka nilishuka mpaka kutoa 5,000, niliyekuwa natoa zaidi ya 300,000 4 5, unatumbukiza kwenye kapu. Nakwambia nilifilisika nikarudi sifuri. Nilihangaika kurudi kwenye nafasi yangu tena mpaka ilipofika miaka 7 ndio nikarudi kwenye ile nafasi ya mwanzo. Kwa hiyo huwa naogopa sana kurudi nyuma, kwa sababu ile tu kwamba umerudi nyuma kuja kutengeneza, mimi ilinigharimu. Nitakuja kusimulia siku moja hii issue kwa undani sana, na ujue kwa nini huwa nasisitiza sana kwa habari ya watu kumtolea Bwana. Ilishanikuta kwa utoaji, Mungu alishawahi niinua sana. Halafu baadaye nikashusha utoaji kwa ajili ya kudanganywa danganywa na rafiki, tuhamie huku twende huku. Halafu ghafla nikadrop mpaka zero, mpaka zero. Mimi ambaye nilikuaga miaka hiyo, sasa Mungu amenibariki. Kila mwaka nabadilisha gari. Nilikuwa nasema mimi siwezi kutumia gari mwaka mzima, unatumia gari moja, huwezi kata insurance mara mbili, unauza, unaacha wengine watumie, unaleta jipya. Nilipoacha kutoa vile ambavyo nilikuwa natoa, nilidrop, nilikana kagari dhaifu miaka 7, ndio Mungu kuja kunikumbuka tena. Kwa hiyo ninajua kumtumikia Mungu, ninajua na niko mwoga, yani kati ya mtu mwoga ambaye ninaogopa kwenye masuala ya Mungu, basi mimi nadhani ni mmoja wapo. Kwa natamani na wewe uelewe nafasi Mungu akikupa kutumika, usije ukafanya kwa mkono wa ulegevu. Kama kuna mahali Mungu amekusemesha ufanye, fanya. Kama kuna namna Mungu anakusema support huduma hii ya Mwanza, support kwa moyo wako na kwa kiwango kile ambacho unasema hiki si mkono mlegevu, ili utembee kwenye baraka, kwa sababu unaweza ukajihesabia kwamba umetoa. Kama mimi ninavyojihesabia kwamba nimekuja kwa ajili ya huduma, nikifanya chini ya mkono mlegevu ni shida.
Kwa hiyo natamani sana kila mmoja apone mahali hapo. Nataka twende tumshukuru Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, asante kwa neno uliloliachia la uzima na kibali ulichotupa, na kushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa kuweza kusikia kile ambacho Mungu umenisemesha. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu, ikiwa unamsemesha ndani yake kwa ajili ya kusapoti huduma hii ya Mwanza tulipo hapa, Mungu liye hai, ninaomba umpe neema akafanye kwa mikono hodari isiyokuwa na ulegevu. Mpe neema ya kusimama sawasawa, asirudi nyuma wala asidanganywe na giza. Mungu liye hai, mwezeshe na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika chochote ambacho Mungu anakusemesha. Taka uachilie sadaka yako kwa ajili ya kusapoti huduma hii ya Mwanza. Bado tuna upungufu mkubwa sana wa fedha, lakini tunamwamini Bwana ya kwamba kusudi lake haliwezi kuzuilika na Mungu atainua watu wake. Kwa hiyo nikukaribishe tena, hata kama unaona ndani yako unasikia kufanya zaidi, fanya vile ambavyo unasikia ndani yako na Mungu atakubariki. Basi tutashika sadaka yako na kuachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Amen.